Nirejee kwako Ali Mayay. Mchezo ambao pia tunautazama baada ya TFS kucheza na Uganda The Cranes kwenye ligi kuu, mchezo mkubwa ni Yanga dhidi ya Azam FC tarehe 6. Zimebaki siku chache pia. Ujio wa Kisinda ndani ya Young Africans, Azam FC wamemwondoa Molin.
Of course kwa Azam kumwondoa kocha Molin ni moja kati ya vitu ambavyo kuna wakati ishawahi kuzungumzwa, kwa sababu Azam yenyewe pia msimu huu imeonekana kujikita kwenye eneo la usajili, lakini hata kwa sababu inashiriki michuano ya kimataifa wameonekana kabisa, kwa sababu hata ukimwangalia anayeshughulika na usajili sasa hivi unamuona Yusuf mwenyewe yupo kwenye eneo la usajili. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha msimu huu Azam wamejipanga, wanataka kurejea Azam iliyokuwa ile ya kushiriki michuano ya kimataifa, sio kushiriki, kushindana michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwahi kuonekana kwamba usajili uliofanyika, lakini wakiangalia pia na performance ya timu ya wachezaji mmoja mmoja, kwa sababu wachezaji ambao walisajiliwa wakina Kipre Junior bado katika mechi ambazo zilizochezwa so far bado hapakuonekana, yani kuna kitu kilikuwa kinaonekana kina miss, na especially kwenye timu inapopoteza mpira. Kuna wakati tulishawahi kufuatilia hata mazoezi, walikuwa ni wazuri sana counter attack, yani zile pasi za kuswitch play, kwa maana wanacheza pasi tatu nne kushoto, walikuwa wanatumia sana wide kucheza wide, yani kubadilisha uwanja alafu kuharakisha kufika mashambulizi. Lakini timu inapopoteza mpira kwenye transition period, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, bado imeonekana kuna kuwa na weakness. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea uongozi kuona kubadilisha majukumu, kocha kumpa majukumu mengine, kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi kutokana na nafasi, kwa sababu bado muda upo, kwa sababu ndio kwanza msimu unaanza na pre-season hakuna siku hizi pre-season. Pre-season maana yake katika misimu hii mitatu kama vile washazoea bana, pre-season hakuna. Wachezaji wiki moja wiki mbili tu wanapumzika, then wanarejea, msimu unaanza, kutokana na changamoto ya COVID-19 ilivyokuwa imetokea. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Azam wanaonekana nao pia msimu huu wana utashi mkubwa wa kutaka kufika mbali, na ndio sababu wanachukua hatua kama hizo kabla hata yani mwanzoni, yani ndio kwanza raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC Premier League.
Kwa upande wa Young Africans pia morali ikoje ukizingatia wameongeza pia ingizo jipya?
Of course kwa Yanga nao morali mzigo ni mkubwa. Unajua siku zote waga mzigo unakuwa mkubwa pale ambapo unakuwa ushafika juu. Yaani ushatwaa kikombe, ushatwaa FA. Sasa mzigo huo unakuwa ni mkubwa, yani kuendelea juu. Kwa sababu kwa msimu uliopita ni kweli commitment level ilikuwa iko juu sana, lakini tayari cha ndani umeshatwaa chote. Kwa hiyo kikubwa sasa ufike mbali ili uweze kukidhi mahitaji ya wapenzi na washabiki. Kwa hiyo ndio mzigo huo unakuwa ni mkubwa zaidi, kwa sababu kadri unavyozidi kufika juu, yani kama vile umepata 100,000, okay, unatakiwa upate 200,000, unapata 200,000, okay, unatakiwa upate 300,000, unapata 300,000, unatakiwa upate 400,000. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kwa Yanga wana yani mzigo ni mkubwa, na especially kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo na mechi hiyo hapo ya Azam na Yanga ni miongoni mwa mechi ambazo zitatumika kupima performance ya timu kwenye mechi za kimataifa, kwa sababu kama ambavyo Yanga inajipanga kwenye mechi za kimataifa, hali kadhalika Azam imejipanga kwenye mechi za kimataifa na wachezaji wa kimataifa, wachezaji wale ambao wamesajiliwa kutoka nje ya nchi, ni miongoni mwa mechi ambazo huwa wanataka kuwathibitishia makocha, huwa kunakuwa na self commitment. Mechi zote ukiangalia mechi ya Yanga na Azam, Simba na Azam, au Yanga na Simba, iwe inacheza, utaona wewe angalia commitment level ya wachezaji wa kigeni, utaona kabisa kwamba wachezaji wote na especially wachezaji wakubwa ambao huwa wanapenda kuwa na majina makubwa. Kwa mfano kama Bernard Morrison ni mchezaji ambaye unaweza usimuone kwenye mechi nyingine, lakini kwenye mechi kubwa au mechi ya kimataifa ndio mechi ambazo huwa yeye anakuwa self motivated, kwa sababu yeye anajirank kwamba level yake ni ile. Kwa hiyo ndio waga ile big games are always decided by big names. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinawapelekea. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli itakuwa ni mechi ya wazi ambayo tunatarajia kuona ushindani halisi ambao utabeba taswira ya timu zote hizi mbili, kwa maana ya Yanga na Azam kwenye mechi za kimataifa.
Tukumbushe pia Yanga na Azam zinapokutana mchezo huwa wa namna gani, ukizingatia pia rekodi hawatofautiani sana kwa namna ya kufungana.
Tofautiani sana kwa namba ya ushindi, lakini rekodi mechi za Yanga na Azam ni miongoni mwa mechi ambazo huwa kwa kweli huwa zinakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hakuna timu ambayo huwa inaingia kwenda kudefend. Timu zote Azam huwa inaingia kwenda kushambulia ili kuweza kupata magoli na labda baadaye kudefend. Hali kadhalika Yanga nao huwa inaingia kwenda kushambulia. Hakuna timu ambayo huwa yani kila timu huwa inajitanabaisha kwamba ni top dog.
Kwa hiyo anapoingia top dog yote huwa anakwenda kushambulia, labda akishakufunga ndio aangalie approach ya plan B ya kuona kama wewe yeye ameshatimiza malengo yake, labda atakwenda kudefend. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo huwa zinatumika kwenye mechi hizi, na especially kwa Yanga msingi wake ni safu ya kiungo, wakati kwa ukiangalia kwa upande wa Azam eneo la ushambuliaji imeonekana kama ilivyo Simba, imeonekana spidi kuongezeka kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia na pasi ambazo wamekuwa wakicheza kutokana na maandalizi ambayo wamekuwa wakiyafanya, ni aina ya mpira ambao Azam huwa wanacheza. Kwa hiyo kwenye mechi hiyo ni moja kati ya mechi ambayo tunatarajia magoli yatafungwa, tarajii kuona ikiisha kwa sare ya 0-0.
Tusitarajie kuona mechi hiyo ikiisha kwa 0-0. Tuambie pia moja ya usajili ambao wameufanya Azam FC ni Kipre Junior pamoja na Tape Dinho. Umeonekana kuwa na mchezo mzuri sana, lakini kuna na bwana mdogo pia Tepsi Evans.
Na ni moja kati ya wachezaji ambao ndio nakwambia hiyo speed ambayo Azam imeongezeka, yani Kipre Junior na yule Edinho, lakini pia of course Tepsi Evans unaona anaongezwa kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ni miongoni mwa wachezaji ambao yani ni risk taker, ni wachezaji ambao wana madhara makubwa sana kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele. Ni wachezaji ambao kwenye yani magoli, hata magoli ambayo wanaotengeneza labda yani individual brilliance, yani uwezo wao binafsi ukiachilia mbali muunganiko, lakini wachezaji ambao anaweza kutumia kipaji chake kuweza kuleta madhara hata kama muunganiko kwenye timu haupo. Ukimwangalia yule Edinho mikimbio yake, sasa kikubwa hapa ndio hapo yani ambapo kocha huwa anatakiwa, lakini kikubwa kwa hawa watatu wote kama akiamua kuwatumia zile diagonal move, kuna movement ambazo huwa kwa wachezaji wenye spidi, anayetoa kushoto anakimbia kulia, anayetoa kulia anakimbia kushoto, alafu anaipita katikati. Mara nyingi sana huwa wenye spidi huwa wanakuwa na advantage. Sasa namna gani kocha atawatumia ndio kitu ambacho huwa kinahitaji sa kocha kukaa chini na kuweza kuandika na kudraft kitu ambacho ni implementable. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kweli katika mechi kama hizo huwa ni wachezaji wa kwenda kuwaangalia.
Kwa msimu uliopita Mayele aliweza kufunga magoli katika mechi zote mbili za Azam FC, na ukiangalia pia kwa msimu huu katika mechi mbili za mwanzo amefunga. Hii ni hasira ya kukosa kiatu cha ufungaji bora msimu uliopita.
Anachofanya Mayele ni kuthibitisha kwamba yeye bado ni mfungaji, yani sio kwamba kuna wachezaji hapa ambao huwa on and off, yani kwamba anafunga baadaye haumuoni, anafunga kama ambavyo anavyofanya sasa hivi Reliant Lusajo ambaye ameonekana kuendelea tangia msimu uliopita na msimu huu tukaanza Tayari na magoli matatu.
Tayari ana matatu.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa Fiston Kalala Mayele na magoli anayofunga ukiangalia bado anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye pamoja na vipaji vingine lakini pia ana kipaji cha kufunga. Na ndio sababu unaona kwa mfano kama kuna goli alilofunga ile goli la kichwa ambalo mtu anaweza akasema ni goli rahisi, lakini ile timing ya kwenda kupiga ile header wakati kuna beki ameruka pale kwenda kumwahi na kuweza kucheza header bila kufanya faulo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinamtofautisha na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa Fiston Kalala Mayele bado anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni mfungaji, tena mfungaji wa magoli ya aina yote, iwe tapping, iwe shooting, iwe header, aerial balls, mipira ya juu ambayo kama hivyo amefunga goli la kichwa mechi iliyopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo bado kwa Yanga wanaweza kuendelea kunufaika naye, na especially kwa sasa hivi ambapo kuwepo kwake pale mbele ana uhakika, kwa sababu sometimes pia unaweza kuwa na mshambuliaji pale mbele lakini mipira ikawa haimfikii katika eneo sahihi, kwa maana inabidi arudi chini, au kwa akipata mpira katikati ya uwanja wanakuwa hana madhara. Lakini as far as yeye akicheza kama striker, lakini uwezo wa kufikisha mpira upo kwa kina Juma Shabani kupitia pembeni, iwe kwa viungo kina Faisal, iwe kwa kina Aziz Ki ambao ni assistant striker. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinampa assurance ya kuendelea kupata huduma hiyo. Sasa ni swala la yeye kuendelea kufunga, kwa sababu huduma ana uhakika itakuwa inamfikia kutokana na muunganiko wa timu ambao una uhakika wa kutoa mpira nyuma, kuupitisha katikati salama na kuweza kumfikishia mbele.
Sawa, tumalize na hii. Yanga Azam na nafasi kubwa ya ushindi.
Ile mechi kweli kwa jinsi ambavyo huwa inakuwa bado ina mazingira ya 50-50 mpaka sasa, na as far as ni round ya tatu bado ligi yani ni asubuhi kumeamka. Kwa hiyo kwa kweli ile mechi bado ina mazingira ya 50-50, yani whoever anaweza kuibuka na matokeo chanya katika mechi ile.
Sawa. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Ali Mayay amezungumza pia kuhusiana na uchambuzi wa Yanga dhidi ya Azam FC ambao tutaushuhudia mchezo katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa tarehe 6, mchezo wa ligi ikiwa ni raundi ya tatu tu. Kwa msimu uliopita Young Africans ndio ilikuwa mbabe kwa upande wa Azam FC ikichukua alama zote 6 mbele ya Azam FC. Azam inaenda kwenye mchezo huo ikiwa na kocha mpya, Yanga inaenda ikiwa na kikosi kile kile na maingizo machache tu baadhi ambayo imeingiza katika dirisha la usajili lililofungwa siku Chache hapo nyuma. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Gervas John, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikwambie habari nzuri za Robi Sportswear. Anauza viatu vizuri sana, anapatikana pale Kariakoo mkabala na Sheli ya Big Bon. Nenda ukajipatie viatu vizuri kama vile alivyovaa Gervas, eh?
Ah, no, na mimi na tangazo langu hapa. Tuna tangazo letu na sisi Galacticos, umoja wa wachezaji wa zamani Tanzania, Galacticos maarufu kama Galacticos. Hapa tupo kwenye maandalizi, huwa tunakuwa na tamasha letu la kila mwaka la kufunga mwaka. Kila mwaka huwa Nyerere Day, sisi huwa tunakuwa na tamasha la wachezaji wa zamani. Kwa hiyo huwa kwa msimu huu hapa tutakuwa na tamasha hilo Bonanza ambalo huwa tunafanyia pale Gwambina, uwanja wa TCC Chang'ombe. Kwa hiyo tarehe 18, I mean tarehe 15, 14 na 15 Nyerere Day tutakuwa pale na tumepata yani kuna wageni wa maveterani wachezaji wa zamani watakaokuja kutoka Zanzibar, kuna wageni maveterani wachezaji watakuja kutoka Arusha, kuna wageni wachezaji wa zamani wakina Fumo kutoka Mwanza nao pia wanataka kuja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangaza uwepo wa Bonanza la Galacticos siku ya Nyerere Day katika viwanja vya Gwambi, na taarifa nyingine tutapeana kwa sababu ndio bado tuko kwenye maandalizi sasa hivi.
Sawa, na mimi nitaonyesha ushirikiano.
Asante sana, najua Mpenja TV lazima tutakuwa pamoja.
Sawa mtazamaji, mimi sina mengi, nisikuchoshe, tumezungumza mengi sana mpaka kufikia hapo niseme sina la ziada. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.